Mapigano kati ya wapiganaji wa Islamic State na wanajeshi wa serikali huenda yakawa yamemalizika, lakini yamesababisha hali mbaya ya kibinadamu nchini Iraq. Hali ya maisha kwa watu wanaoishi katika kambi za muda zilizofunguliwa kaskazini mwa Iraq mwaka mmoja uliopita baada ya kutoroka makwao wakati wa vita hivyo ni mbaya, huku wakazi wakikosa chakula na vitu muhimu vya matumizi. Mashirika ya kutoa msaada yanaripoti ukosefu wa pesa kuwasaidia watu wanaoishi kambini. Zaidi ya watu milioni 3 hawana makao nchini Iraq baada ya nyumba zao kuharibiwa kufuatia mapigano ya kundi la Islamic State. Idadi ya watu wanaotoroka makwao wakitafuta kupewa hifadhi katika kambi za wakimbizi wa ndani inaongezeka kutokana na ugumu wa maisha, ukosefu wa ajira na wanakimbilia kambini ili kupata usaidizi. Kambi nazo zinakosa maji kutokana na hali mbaya ya hewa, kiwango cha juu cha joto kikiwa kimeongezeka zaidi.